Former Prime Minister Raila Odinga has called on the government to arrest those who presided over last year's elections after revelations of alleged graft, despite the fact that its officials were still in office. The sentiments were also echoed by ODM Secretary General and Member of Parliament Ababu Namwamba. The leaders were speaking in Kwale County during the burial of Tereza Zani, the mother to nominated Senator Agnes Zani. This as Mombasa Governor Ali Hassan Joho said that he was surprised that the government has not taken any action against the bloggers who are allegedly spreading threatening messages against Senator Hassan Omar on social media.
Wale watu ambao wamepewa jukumu ya kusimamia uchaguzi katika taifa letu, saa ile ambayo wanakwenda kununua vifaa vya uchaguzi, ati wanasema wangeongeza asilimia 30, 30% iwe ya chairman Bwana Isaac Hassan na Bwana Chirchir na wale wengine, na bado wako pale pale, bado wako pale pale. Na tangu hii maneno itoke kule Uingereza mpaka wa leo serikali ya Kenya haijaongea.
Juzi tuliona watu wakisema ati seneta wa Mombasa anafaa auliwe, apigwe risasi kama wale wale wengine watutangulia mbele. Shindwe. Na mimi nataka kusema sijawahi kusikia serikali imesema nini kuhusu jambo hilo. Nimesikia tu wengine wakisema ati wahukumiwe. Lakini tunataka serikali impatie Senator Hassan Omar Sarai usalama wa kutosha, na kama hawampatii usalama wa kutosha, lolote litakalofikia yeye tutajua ni wao ndio wamefanya.
Mimi nasikitishwa na nimetamautishwa sana na social media, watu vile wanavyoposti kusema ati Mheshimiwa Hassan Sarai aweze kuwa assassinated. Mheshimiwa Hassan Sarai is a patriotic Kenyan. A patriotic Kenyan, a defender of the human rights. Anatetea wa Kenya. Mheshimiwa Sarai is not Al-Shabaab, is not Al-Qaeda.